Kuadhimisha kumbukumbu ya waasisi na kumshukuru Mungu kwa ajili ya utume wao mwema. Tunakuomba ututangulie katika mahubiri haya, yatujenge, yatuimarishe, na zaidi tukushukuru kwa ajili ya mema mengi unayotutendea katika imani na ufuasi wetu. Jina lako lizidi kuhimidiwa sasa na hata milele. Amen. Wapendwa katika Bwana, leo tuko hapa kuwakumbuka na kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya maisha na huduma ya waasisi kwa kanisa na jamii. Kama mlivyosikia kutoka kwa wawasilishaji wa mada mbili, hawa tunaowakumbuka walifanya mengi kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile kanisa letu lina utaratibu wa kukumbuka waliotutangulia kwa mujibu wa kitabu chetu cha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania cha Tumwabudu Mungu Wetu toleo la 2012 ukurasa wa 607, ambapo sehemu hiyo imeitwa Sala ya Kukumbuka Wapendwa Wetu Waliotutangulia. Kwa hiyo tunalolifanya hapa limo ndani ya maongozi ya KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Tumwabudu Mungu Wetu, lile toleo la mwaka 2012 ukurasa wa 607. Aidha, Biblia yetu katika Waebrania 13 mstari wa 7 imetupa deni moja kwa moja na wajibu: wakumbukeni hao waliowaongoza katika imani, lakini mkifuatilia mwenendo wao ulivyoisha. Vile vile waliotutangulia wamekuwa wakikumbukwa na jamaa zao pamoja na Wakristo mmoja mmoja. Kwa hiyo sio kusema kwamba wanakumbukwa leo, hapana. Familia zao, Wakristo mmoja mmoja wamekuwa wakiwakumbuka, lakini kama taasisi tulikuwa hatujawakumbuka rasmi kama taasisi na kumshukuru Mungu kwa ajili ya utume wao mwema na maisha yao. Vile vile wazo la kukumbuka na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya utume mwema wa waasisi, niseme kwamba lililetwa ofisini kwangu na mwinjilisti mstaafu. Baadaye nitamuomba amke, mtamuona. Lililetwa na mwinjilisti mstaafu ambaye ni mwinjilisti James Weyongeza. Naomba alipo asimame, naona amezungukwa hati za kuwakabidhi wa Utaratibu wa kupiga makofi sijui tutaanza kufundisha watu kupiga makofi, kwa sababu wamepiga watu sita katika umma mzima. Tumpigie, naomba usimame tena wapige makofi hao watu. Tuanze kuhamasisha tunapotambulisha watu, wasipopiga sema wampigie makofi huyu, ndipo tutalea jamii inayotambua mchango wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye anatoka mtaa Bwizanduru. Alipofika nikamshauri aandike barua rasmi ili tuweze kupeleka wazo hilo katika vikao vyetu vya maamuzi, na msingi wake ukiwa huo Waebrania 13 mstari wa 7. Wakumbukeni hao waliowaongoza katika imani, mkifuatilia sana mwenendo wao. Hapa kigezo ni wale waliokuwa viongozi na waliomaliza mwendo salama. Waliomaliza mwendo salama maana yake ni wale walioaga dunia vizuri Kikristo. Juzi mwinjilisti huyu alikuwa anaumwa sana sana, akaniambia kuwa amepona, lakini alikuwa amekaribia kutimiza kigezo cha kuwa muasisi. Alikuwa amekaribia kutimiza kile kigezo cha kuwa muasisi cha kuaga dunia, lakini sasa tuko naye.
Tito Bakenga. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa hao. Tunaomba usimame. Turudie kwa sababu ya mchungaji ambaye hakupiga makofi. Turudie tena. Haya. Kwa hiyo hivyo tunavyoenda tunaiana hivi kutambua mchango wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikawa na barua tuliyoiwasilisha kwa halmashauri kuu na wakasukuma jambo hili mbele, na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Halmashauri kuu ikaamua tuzindue kumbukumbu hiyo na shukurani hiyo leo tarehe 29 mwezi wa 11 2024, na ni kwa ngazi ya kidayosisi tumeanza nayo, maaskofu na wasaidizi wao walioaga dunia, makatibu wakuu na wasaidizi wao, watunza hazina na wasaidizi wao, na wakuu wa idara. Sasa wale wakuu wa vituo, hiyo ni mwaka kesho na sharika, na kwa hiyo kuna walioingia kama wawili wakuu wa vituo kwa sababu ya historia kutoenda vizuri, lakini ilikuwa kwa makosa. Lakini kuanzia mwaka kesho hao wawili walioingizwa huku wataadhimishwa kwenye vituo vyao. Kwa hiyo hilo ni changamoto iliingia kidogo. Mwaka ujao kila Jumapili ya kwanza ya Desemba itakuwa ni siku ya kukumbuka na kumshukuru Mungu kwa ajili ya waasisi wa ngazi zote, walioanzisha mitaa, waliotoa ardhi, waliojenga makanisa yale, waliohudumu pale, wainjilisti, masista, wachungaji, hivyo hivyo. Kila usharika ukumbuke watu wake, kila jimbo likumbuke watu wake, na kila kituo kitakumbuka watu wake, na shukurani hiyo itawekwa kwenye vitabu na kutunzwa kama shukurani nyingine katika mitaa na sharika. Kwa hiyo hatutakuwa tunaendeleza swala la kujenga jengo la kumbukumbu. Kwa hiyo jengo la kumbukumbu ni wazo la leo, ikishindikana tulitafutie vyanzo vingine, lakini shukurani zile ziendelee kutunza mitaa na sharika na majimbo kama utaratibu wa kawaida ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni katika mazingira hayo tuko hapa leo kwa ajili ya kuwakumbuka waasisi wetu. Tukija kwenye somo letu la leo, kuna mambo 7 tu nitakayoyagusia ili tukomboe wakati. Jambo la kwanza, asili ya kukumbuka watu ni Mungu. Mungu ndiye chimbuko la kuwakumbuka watu. Zaburi ya 8 mstari wa 4 hadi wa 5 inafikia hatua ya kusema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Tena umemfanya kidogo amkaribie Mungu baada ya malaika. Umemuinua ukampa na utukufu na heshima. Mtu ni kitu gani mpaka umkumbuke, e Mungu? Tena umemuinua ukamweka karibu nawe. Wanaogusagusa vyombo na mnagusagusa, naona ndio tatizo. Mikono haitoki pale. Ndio tatizo, nimeshawagundua. Huyu anaminya, huyu anaminya. Haya, hawatoki kwenye waya. Sasa asili ya kumbukumbu ni Mungu. Maana Zaburi inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Maana umemuinua ukamweka karibu na Mungu kabla ya malaika. Mungu yeye amewakumbuka watu hawa na kuwapa utukufu. Waebrania 6 mstari wa 10 anasema, Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu wa Mungu. Mungu hata wasahau. Hata kama watu watakusahau, Mungu hatakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusahau. Sasa kama Mungu anakumbuka watu, na kama sisi wanadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, nasi tutakuwa na kumbukumbu ya watu wengine daima.
Mengi yaliyoleta utajiri kwa jamii na kanisa. Hawa tulipoangalia wana mengi, labda nitaje. Kuna mmoja wa waasisi, yeye alikuwa na kipaji cha ajabu. Mkutano unapofanyika wa kidayosisi, anaandika miniti na anaitoa saa hiyo hiyo mnapoondoka, wanapofunga mkutano, miniti ameshaikabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, si ni mambo makubwa. Sasa hivi tuna kompyuta, tukija kupata miniti iliyoandikwa kwenye kompyuta, mwezi unaweza kupita bado mnasubiri miniti, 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 miniti. Unaona? Kwa hiyo tuna muasisi ambaye yeye alikuwa mnamaliza hivi mkutano anakabidhi miniti. Haya, hizo ni kumbukumbu. Bila siku kama hii tusingepata nafasi ya kuyagusia hayo. Lakini vile vile tuna aliyekomesha majungu. Tuna anafahamika kwa kukomesha majungu. Hatutataja jina. Alikomesha majungu kwa kumuita unayemsema uyaseme akiwepo. Tumpigie makofi jamani. Unaona anasema, umeniambia hayo kuhusu huyo. Fulani njoo, kuna jambo la kuzungumzwa. Mshtaki wake anapoonana naye anasema jamani yaishe, jamani yaishe, jamani yaishe, kwa sababu wanadamu si wema, wanachongeana yasiyo ya kweli, kuharibiana majina na sifa na heshima. Na sisi tunasema kama wapo wa jinsi hiyo washindwe na walegee katika jina la Yesu. Haya, hapa nilikuwa naangalia ambaye apigi makofi ni nani? Maana tumeanza zoezi la kusaidiana kutambua wenzako, wakitambua na wewe tambua. Haya, na tuna aliyeshinda hofu ya kifo miongoni mwa hawa hatuwataji, lakini alishinda hofu ya kifo kwa kujitengenezea jeneza, na akawa anajipima kama amenenepa kuliko jeneza au bado ni mfupi. Ni wangapi hapa wameshajitengenezea majeneza? Maana tumesema tujifunze. Kwa maneno ni rahisi, tujifunze kutoka kwa waasisi. Tukitoka hapa ujitengenezee chako. Haya, walikuwa na ushuhuda wa Injili na hasa wokovu wa Afrika Mashariki ulioweka mkazo wa kutembea nuruni, wa kutengeneza, wa kutubu, wa kufuta yote ya nyuma na kuacha fitina na chuki na kutembea nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijitoa na kutoa mali zao, ardhi. Mtu anatoa ardhi kwa kanisa, ardhi hata kwa serikali. Unakuta aliyetoa ardhi kwa serikali iweke zahanati. Tuna aliyemwandikia mstaafu aliyekuwa anafanya fujo. Mstaafu, mchungaji amestaafu, lakini anafanya fujo fujo huko kwenye mtaa na kwenye usharika. Ana historia ya kuandikia mtu maneno mawili tu. Hatujawahi kukutana na barua yenye maneno mawili hapa duniani. Hiyo barua inasema umestaafu kituo, ustaafu kituo. Umestaafu kituo, ustaafu kituo. Mwisho wa barua. Maneno mawili. Kwa hiyo huyo ni muasisi, anamuandaa muasisi mwingine asiwe na chokochoko. Unajua ule uasisi wa kukumbukwa ni wale waliomaliza vizuri bila chokochoko, bila fujo, bila vikundi, bila vurugu. Hao ndio baadaye mliofuatilia mwisho wao wanasema huyu ni muasisi. Lakini wakakuta alikuwa na chokochoko, alikuwa na vurugu vurugu, alikuwa anakwamisha sadaka, anakwamisha mchango, ananungunika. Yeye kwenye kuchangia kanisa ndipo anapata gesi. Lakini kwa mambo mengine ni sauti nzuri, hangurumi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapojifunza mengi kutoka kwa hawa waasisi. Walikuwa na uongozi baadhi yao wa kitaifa na kimataifa. Na mmoja, bahati nzuri Profesa Mwahajila ametaja mmoja katika uongozi wake wa kitaifa, Akakemea ubaguzi wa rangi wa Afrika ya Kusini. Na mimi 2018 kwa neema nilifika Afrika ya Kusini, ndipo nilikutana uso kwa uso kwa mara ya kwanza na ubaguzi wa rangi, kwa kuwa kule kuna makazi ya weusi, kuna makazi ya weupe na makazi ya machotara. Kuna hospitali za weusi, hospitali za weupe na hospitali za machotara. Kuna kanisa la weupe, kanisa la weusi, kanisa la machotara. Kuna soko la weupe, soko la weusi, soko la machotara. Kwa mara ya kwanza nikaona ugumu wa kuishi kwenye jamii ambayo kila wakati unakaa unajitambua rangi yako. Hapa mmefika hapa, hata hujajiuliza kama wewe ni Mwafrika au kama ni mweusi, sio swali. Lakini ukiwa kule kila saa mimi ni mweusi, yule ni mweupe, yule ni chotara. Mimi ni mweupe, yule ni mweusi, yule ni chotara. Kwa hiyo maisha ni mateso, kila saa unajitambulisha kwa rangi. Kwa hiyo huyu muasisi akapigana na ubaguzi wa rangi kwa nguvu zote, na anakumbukwa kwa ufanisi uliotokea kule Afrika ya Kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Orodha ni ndefu, nisiwachoshe. Mwingine akatokeza neno lililokuwa nalo linapambana na ubaguzi wa weupe, akatokeza falsafa ya kaliomutogo kagiraki. Ehe, hakuna kichwa kisichotokeza wazo. Bana wapo waliokuwa wanadharau dharau mweusi naira kurogu kaina kiwa kugamba kaina kiwa kutendeka. He, akasema hakuna kichwa kisichotoa wazo, wakamkubali. Angalia sasa tuko katika Afrika huru inayoongozwa na weusi, na tunapiga hatua kubwa na ya kasi, iwe ni katika serikali na iwe katika kanisa. Ni kanisa linalojiongoza, ni kanisa linalojitawala, ni kanisa linalojiinjilisha lenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine hatutamsahau, tumalize na huyo, akasema tibuli wa bwangu. Ilikuwa ni matokeo ya uchovu wa kazi kubwa, lakini akiwa akati tamaa anasema tibuli wa Bwana, tibuli wa Bwana, kazi ya Bwana isonge mbele bila kukata tamaa, bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yameshatajwa msingi wa kumbukumbu umo ndani ya Biblia. Dr. Kapo ameweka wazi, umo ndani ya Biblia inayowakumbuka waasisi wa imani, akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo, akina Abednego, akina Shadraka, akina Meshaki, akina Daniel. Mbona orodha ni ndefu? Tena sisi tunaona kuna wachache, sijui orodha inaonyesha sasa hivi inaonyesha kama 30 wa kidayosisi. Hatujaifikia hata Biblia. Kwa hiyo msingi ni huo, lakini msingi mwingine umo katika biolojia ya maumbile, jinsi tulivyoumbwa. Huwezi kujizuia kukumbuka. Ukasema sitakumbuka, sitakumbuka. Ubongo unasema lazima ukumbuke. Biolojia inasema kumbuka, kumbuka. Unasema sikumbuki. Matokeo unatokeza ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Ubongo ukisema kumbuka, ukajizuia kukumbuka, unaleta ka ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Kwa hiyo hapa tuko tunatibu ugonjwa wa kutochanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukumbuke rasmi kama taasisi. Jambo la tano, tuko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya utume wao mwema uliogusa maisha ya kanisa na jamii. Tunaungana na familia za waasisi hawa kumshukuru Mungu kwa ajili ya waasisi na kuombea familia za waasisi hizi ziendelee kuwa kielelezo cha imani, maana ninyi ni barua ya Kristo ambayo haikuandikwa kwa wino bali kwa Roho Mtakatifu. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Ninyi ni barua ya Kristo inayoandikwa na Roho Mtakatifu. Ninyi ni waraka. Kwa lugha nyingine, kila Mkristo ni waraka. Tuna ile waraka wa kwanza kwa Wakorintho. Na wewe ni waraka, ni barua ya Kristo. Wanasoma nini kwako? Na je, wakifuatilia kuna uwezekano wa kuwa muasisi au kuwa muharibifu? Mungu atusaidie ili tujifunze kwao tuweze kuwa kielelezo. Sita, kwa mujibu wa somo letu, tuko hapa kuiiga imani ya hao, kuyaiga maisha ya Waliyaenzi mema yote yaliyofanya waweze kukumbukwa na waliepuka upotoshaji. Tumeangalia, hatukukuta aliyekuwa na ugonjwa wa kuhamahama na kubadili madhehebu kama nguo. Tumefuatilia sana, hatukukuta anayebadilisha madhehebu kama nguo au kama magari. Hatukukuta aliyekuwa ameshabadilisha hata lugha yake, akiongea badala ya kusema tumuombe Mungu anasema yashakarakabanta kamarore. Hatukumkuta huyo. Wote waliongea lugha inayoeleweka, lugha iliyo fasaha. Maana kuepuka mafundisho potofu ni kuepuka madhara na uharibifu, ni kuepuka vifo, ni kuepuka uharibifu wa uchumi, ni kuepuka uharibifu wa mahusiano katika jamii. Saba na mwisho, hatuko hapa kuwaombea wafu. Hilo tuliweke wazi, na mtoa mada amesema hatuombei, hatuwaombi, hatuwaabudu wafu, hatuwaombei wafu, bali tunashukuru Mungu kwa ajili ya kazi na utume wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utume wao na maisha yao, nasi tumtumikie Mungu kwa uaminifu na kwa kujituma, huku tukijaliwa neema ya kumaliza mwendo salama. Na mwimbaji akasema, peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza. Safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia,
Liendelee kutujenga katika maisha yetu ya kiroho. Wakati huu tutamtolea Mungu shukrani zetu, na tuna sadaka moja tu ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya waasisi, na shukrani hii kama tulivyoambiwa itatumika kujenga jumba la makumbusho ya historia ya dayosisi yetu ya Kaskazini Magharibi. Tunawakaribisheni wote kumtolea Mungu shukrani zetu. Tutaanza na nyuma, alafu tutamalizia na hao wa mbele. Tutaanza na wale walio nyuma kabisa nje, tuseme nje, alafu tutamalizia na hao watu wa mbele, na wakati huo kwaya zetu zitakuwa zinaendelea kumtukuza Mungu. Karibuni.